Guys, leo nataka ni share na nyie our vision ya Casandra, kwa nini tulitengeneza Casandra au kwa nini tunafanya tunachokifanya. And story inaanzia kwamba moja kati ya changamoto ambazo Watanzania wengi tunakutana nazo, especially muda tunaotaka kununua gari, ni kwamba unakuta wengi tunanunua magari kwa sababu ya mkumbo niseme, au tunanunua magari kwa sababu mtu fulani amekwambia gari ni nzuri, au umesikia gari linaongelea sehemu fulani kwamba ni gari nzuri, lakini wengi hatutakagi yani kutaka kufuatilia exactly kujua kama hilo gari kweli ni zuri au linaweza likakufaa wewe mtu kwa mazingira yako na lifestyle yako. So that's the main vision ya Casandra ilianzia hapo niseme, au niseme purpose ya kutengeneza Casandra ilianzia hapo, kuweza kuwasaidia Watanzania cha kwanza waweze kufahamu ni magari gani ambayo ni mazuri, lakini sio mazuri tu, ni mazuri kwao kutokana na lifestyle yao, kutokana na income yako, kutokana na wewe mwenyewe kama mtu. Na ndio maana kama nakumbuka feature ya kwanza ambayo tuliweka kwenye application ya Casandra ilikuwa ni kuweza kufuata consultation, ambayo ilikuwa inakuuliza maswali, jina lako, umri, unakaa wapi, kipato chako cha mwezi, range yake nini, and mwisho wa siku unaweza kusuggestia magari ambayo yanaweza kukufaa. Lakini kadri tulivyoendelea kufanya hiyo kazi tukaja kugundua kwamba like kuna haja pia ya kwenda step further, kwamba okay, sasa hivi umeshamwambia mtu kwamba haya magari yanaweza kumfaa, umempa zile basic information kuhusu hayo magari, what's next? Tukaenda a deeper level ambapo tukasema sasa hivi mtu unaweza ukasoma article ya hilo gari, umeona, ukasoma in depth review ya hilo gari kuweza kulijua kiundani zaidi likoje, changamoto zake ni zipi, umeona. Tukawekea feature kwenye application ya Casandra ambayo again imekuwa inafanya vizuri sana, watu wengi sana mmekuwa mna support hiyo feature. But then again still tukasema twende a step further zaidi tena, tukasema not only kuandika makala, pia itabidi tuwaonyeshe hata practical ile gari likoje, si ndio? Through video reviews ambazo tumekuwa tunafanya video reviews za magari mbalimbali, tunajaribu kuelezea magari yakoje. Basically tunakutoa sasa mtu kwenye ule ulimwengu wa karatasi kuleta kwenye ulimwengu wa practical, kuweza kuona ile gari in real life likoje, changamoto zake ni zipi, lina perform vipi, umeona. And for months now tumekuwa tunafanya hizo review, tunaziweka kwenye application, and again watu wameendelea ku appreciate sana hiyo effort, na tunashukuru Mungu kwamba watu wengi wamekuwa wanasaidia and like wanakuja wanatupa feedback kwamba like yo guys, what you're doing ni kitu kizuri kinatusaidia, and we also appreciate sana hicho kitu, feedback ambayo mnakuwa mnatupa, umeona, either ni constructive au destructive criticism, sisi zote tunazichukua tunazifanyia kazi, umeona. Lakini as time unapozidi kwenda tunazidi kuona watu wanataka vitu fulani viongezwe, tukasema you know what, sasa I think step ambayo inafuatia sasa hivi ndio itabidi iwe ni step ambayo ni much more crucial, umeona kwamba sasa umeshamwambia mtu kwamba ile gari umemuonyesha likoje, practicality yake ikoje, mtu ameanza kuridhika sasa, si ndio? Anaanza kuconsider kulinunua lile gari, what's next? Tukasema aha, I think it's best tukaonyesha watu pia maintenance cost za haya magari, kwamba sasa hivi mtu ukishajua kwamba like hili gari nimelipenda, inaonekana ni nzuri, naweza nikaishi nalo Bongo, maintenance cost zikoje? Sasa hiki ni kitu crucial sana, kwa sababu ndio kitakachokuhakikisha kwamba wewe hili gari licha ya kuwa na fedha ya kulinunua, je, unaweza ukaishi nalo? So tukawekea feature ya watu kuweza kufanya nini? Kuangalia maintenance cost kupitia application pale pale, unaweza ukaangalia gharama ya spare zote ambazo zipo kwenye magari yako na gari lolote lile na bei zake zikoje. Lakini pia tukaenda step further tena kwamba not only sio kuangalia prices tu, pia tunakupa link au contact za au suppliers wa hivyo vitu ambazo ni hii mtu ukiwa sehemu yoyote ya nchi unaweza ukapata hizo spare. Umeona, kama sema kwa Kigoma wapi, ukiwa na namba ya supplier ukaambia umetokea East Cars au Casandra, anakupa msaada. This is us trying to kujaribu kusolve ile tatizo ambalo lipo kwenye jamii yetu, kwamba again tulianza tatizo, tumesolve tatizo la kuwapa watu ushauri kujua kwamba mtu ununue gari kutokana na mazingira yako yalivyo, si ndio? Lakini pia tumesolve tatizo la elimu, kuwapa watu elimu kuhusu magari na nini, taarifa zingine, si ndio? Lakini pia tumeenda step further kuwasaidia watu kuwapa taarifa kuhusu spare za hayo magari, bei zake zikoje. Unajua hivi ni vitu ambavyo ni very crucial. Hasa for the past few, niseme few weeks, tumekuwa tuna work on a new feature ambayo sasa ni much more interesting, kwamba sasa kitu ambacho kilikuwa kina miss kwenye platform yetu sisi ilikuwa ni call to action, kwamba mtu umeshamtoa mtu kwenye consultation, umemshauri kwamba gari ni nzuri, ameshalisoma hilo gari liko vizuri, ameshagundua kama anaweza akaliafford hilo gari kwa kusoma, kuangalia maintenance cost ya hilo gari. What's next? Sasa stage ilikuwa inafuatia ni kwamba huyu mtu sasa anatakiwa anunue hili gari, na ndio kitu ambacho watu wengi sana walikuwa na complain kwamba like guys, kwa nini sasa msingekuwa mnauza magari tu automatically? And sisi sio wauza magari. The best sisi tunaweza tukafanya ni kwamba tukakulink wewe na mtu ambaye anauza gari ambalo liko vizuri. Umeona? So feature ambayo tumeweka sasa hivi kwenye application ya Casandra ni kwamba unaweza ukanunua gari lako easy kupitia kwenye application ya Casandra.
Na ile gari inaweza likawa liko ndani ya nchi au nje ya nchi. Unachotakiwa kufanya ni kwamba kama unatumia application ya zamani, update app yako, ingia kwenye app, kuna sehemu ya buy car ambapo utaangalia features ama magari ambayo yapo pale, lakini mind you kwamba hii ni feature ambayo bado tunaendelea kuifanyia majaribio, kwa hiyo kuna some few glitches za hapa na pale. Mfano hatujaweka prices za magari kwa sababu bado tunajaribu kutengeneza like a proper logic ya jinsi ya kuwapa magari. Kuna magari hapo bado Japani, kuna issue ya ushuru na nini. Kwa hiyo tuna prefer kwamba kwa sasa hivi mwanzo mtu una request kupata price, alafu then sisi tutakutumia hiyo price quotation baada ya muda fulani. Na kwa sasa hivi ndo tumefikia hapo, lakini sio kama ndo mwisho. Like, I mean, safari bado ni ndefu. Like, kwa sababu ukianza kuangalia kwenye roadmap yetu sisi hapa ni kama sasa hivi tuko kama asilimia 40 ya development ya platform ya Casandra. In the near future niseme tuna plan kuongeza vitu vingi sana kwenye application ya Casandra ambavyo vitakuwa ni lengo kubwa ni kuwasaidia watu pia ambao wapo kwenye industry ya magari au wanadili na masuala ya magari. Kwa hiyo endelea kufuatilia East Cars na what we are doing and utafahamu exactly ni vitu gani ambavyo tuna plan kuviweka kwa ajili ya Watanzania kwenye application ya Casandra. Na kama huja download application ya Casandra sasa hivi, nenda Play Store au App Store alafu download application ya Casandra. And kama kweli una uhitaji wa kitu ambacho tunafanya, money is no object. I mean, after all there is no free lunch. Cheers. Yeah.